Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem? Bem, obrigado. Estou muito bem. Então, meus alunos, sou eu, o Burhan, o teu professor de português aqui mesmo em Zanzibar, na Tanzânia. Então, hoje nós vamos estudar uma coisa muito importante para vocês. Sabes que é os pronomes possessivos. Os pronomes possessivos são aqueles que indicam a posse de algo. Eles variam em gênero e número, conforme as pessoas que dizem algo é o número de coisa que eles possuem. Então, vamos lá. Karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kiitaliana, Kihispania na Kireno na mwalimu wako Burhan. Leo tuna somo letu la Kireno ambalo linahusiana na mada ya leo itakuwa ni os pronomes possessivos, yani tusema kama ni vimilikishi. Kwa vimilikishi ambavyo viko vya aina nyingi, kuna vya sifa ya kike, kuna vya sifa ya kiume, vile ambavyo vimilikishi vinavyolingana na watu kumiliki. Mtu mmoja anaweza kumiliki kitu kimoja au vingi, au watu wengi kumiliki kitu kimoja au vingi. Ndani yake vikawa kuna sifa ya kike na sifa ya kiume. Hasa katika lugha hizi kuna sifa kitu sifa ya kike na ya kiume. Kwa hiyo tutaenda hatua ndogo ndogo, maana darasa hili ni la possessive, lisiwachanganye watu navyotaka mimi. Linachanganya kwa lisichanganye watu, kwa sababu kuna vitu, kuna sifa ya kiume hapa ndo watu wengi katika vimilikishi, vionyeshi vile vile vinachanganya, ndio tunaweza kusema tunaongea broken. Kama unaweza kuwa unaonyesha kitu cha sifa ya kike unakitumia kwa vitu vya sifa ya kiume, ama article za kiume unaweza kusema, au vimilikishi vya sifa ya kiume, utafahamika, lakini inakuwa no full broken safi yani. Kwa hiyo tunataka kutoka sisi kwamba kitu sifa ya kike unakitumia sifa ya kike na sifa ya kiume unatumia sifa ya kiume. Vitu vya sifa ya kike vinamalizikia na a kwa hatua hii ya kwanza, na vitu vya kiume vinamalizikia na o, na umoja wake ni a, wingi wake ni ash. Tunasema a na s, na umoja uko o, wingi wake ni osh, aiza mwisho. Na vile vile unatumia katika zile article zetu kama u na a, yani kama unaweza kusoma kama ni is. Mfano hata mimi nimesema u Burhan, the Burhan, yani hawa Kireno wanatumia u a, mfano a Sofia, Asha, a Zulfa, então u Burhan. Então katika vimilikishi yetu vile vile vina sifa hapo. Kwa hiyo kuna vipronome pessoal, vile vijina vya mtu, mimi, wewe, yeye, nani, alafu nafuatiana na vile vipronome vya possessive tunaunganisha mbele. Kwa mfano ukisema eu, tu, ele, ela, nós, vós, elas, eles. Yani hivi tushasoma vijina huko nyuma, tunaendelea na darasa letu la Kireno. Kwa hiyo ukisema eu, o meu, anatumia o meu, tu, o teu, ele, ela, o seu, elas, nós, kuna nós, o nosso, vós, o vosso, elas, tumefanya mpaka hapo. Kwa hiyo hivi tutaviweka katika draft lake na tutakusomesha kwa hali hiyo hapo. Kwa hiyo ukisema o meu, yani kitu kimoja ni changu ama langu, kwa Kiswahili kuna upeo mkubwa, langu, changu, umefahamiana. Kwa hiyo nazungumzia, nachukua kwa hatua moja, ni changu, o meu changu, o teu chako, o seu chake, o nosso chetu, o vosso chenu, o seu ni chao. Hizi seu ziko mbili, ni kitu chao. O seu una nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu moja, ya kwanza, pili, ya tatu wingi. Mfano mimi, wewe na yeye ni nafasi ya kwanza, pili, ya tatu umoja. Sisi, nyinyi, wao, nafasi ya kwanza, pili, ya tatu wingi. Umefahamiana? Kwa hiyo kwa sifa za kiume unaweza kutumia o meu, o teu mtu wa pili, o seu mtu wa tatu. Halafu watu wa wingi hali umoja, o nosso chetu, o vosso chenu, o seu ni chao, watu wingi hao.
katika hali wingi kwa sifa ya kiume. Sifa ya kike tunasema a minha ni changu, a tua ni chako, a sua ni chake, a nossa hali ya wingi hapo watu sisi chetu hapo, a nossa chetu, a vossa chenu, a sua chao. Hiyo ni hali ya umoja. Tunaweza kusema kuna masculine na feminino. Masculino ni vitu vya sifa ya kiume, feminino sifa vya kike. Kwa hiyo kuna singular na plural. Kwa hiyo singular hali ya umoja, narejea tena singular feminino, ambacho tunaweza sema hali ya umoja na sifa za kiume, tunafahamana na singular feminino, yani hali ya umoja sifa kike. Kwa hiyo tunaenda sifa za kiume, masculino singular. Masculino singular, hali ya mtu wa kwanza mimi, o meu, o meu changu. Mtu wa pili wewe, o teu chako, o teu chako. Mtu wa tatu o seu chake, hali ya umoja kiume. Unakuja wingi, chetu, o nosso chetu. Masculino hiyo hiyo tunaenda o nosso chetu, o vosso chenu, o seu chao, ambayo ni hali ya umoja na katika sifa watu watatu ya kwanza umoja na tatu wingi. Kwa hiyo nakuja feminino singular. Feminino singular, vitu vya kike hali ya umoja. Kwa hiyo a minha ni changu, a tua ni chako, a sua ni chake, a nossa wingi katika hali ya wingi, hali ya kwanza, ya pili, ya tatu. A nossa ni chetu, a vossa ni chenu, a sua ni chao. Hii ni hali ya singular, kitu cha sifa kike na kiume, masculino na feminino. Nadhani tumefahamiana. Mifano zaidi tutaendelea na darasa nyingine. Kwanza ili tufahamiane ni nini tunachokikusudia kukifanya, baadaye tutaendelea mbele. Ili nielekea na darasa la kuoneshana kwanza nini ni masculine na feminine na nini zo pronomes possessive ni hizi hapa. Kwa hiyo hiyo ni hali ya umoja, na hali ya wingi tumesema kitu kikiwa o inaongezeka s inakuwa osh ni wingi, kikiwa a kinaongezeka as, ili s mbele inakuwa ash, inakuwa tayari kwa wingi. Kwa hiyo mfano pale panapo o meu changu, o meu, kwa ile kule meu na pia natia s, unaweza kusema os meus vyangu, inakuta possessive hivi hapa masculino hali ya wingi plural na feminino plural. Kwa hiyo os meus ni vyangu, os teus vyako, os seus vyake. Tayari. Alafu nakuja os nossos vyetu, os vossos vyenu, os seus vyao. Umefahamiana? Vile vile unaweza kwenda katika hali ya kike au sifa ya kike, as minhas vyangu, as tuas vyako, as suas vyake, as nossas wingi katika hali ya wingi hapo, katika vitu vingi hali ya wingi, As nossas vyetu, as vossas vyenu, as suas vyao. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii ni draft yetu ya pronome possessive. Kwanza hapa tunaonesha hali ya masculine na feminine, baadaye tutakuja na mifano kitu changu, mfano a minha casa, as minhas casas. Tumefahamiana vipi? Na tutafahamiana huko. Kwanza hili ni darasa la kuonesha hivyo vipronomes possessivos, kuna singular na plural. Vile vile tutaja kusema hata wa Portugal wa Brazil vipi anasema nini, ni karibu ya yote ni sawa. Kwa hiyo hivi ni possessive, pronome possessive. Então, isso que vamos continuar amanhã. Tutaendelea kesho na darasa letu lili, maana hatujamaliza hapa, just tumeonyesha tu hivi vimilikishi vya sifa kike na kiume, hali ya umoja, wingi. Tumefahamiana. Ama namalizia tena kwa kurejea tena Ili tufahamiane vizuri, tumesema hizi pronome possessives ziko za kike na kiume, aina mbili. Hii haijalishi kwamba wewe mwanamke au mwanamume utumie vyako na mwanamke atumie vyake, hapana. Wewe mmoja, ukiwa mwanamke ukiwa mwanamume, unatizama kitu ama kitu kina sifa gani. Mfano hichi ndio zaidi nilikuwa nijielezea kunako mifano mbele, umefahamiana? Mifano nitapotoa mifano na nitatoa na kitu ili tufanye mfano. Mfano hapa natoa a minha casa, nyumba yangu. Nyumba imezikia a sifa ya kike, kwa hiyo natumia zile possessive zake za kike. Kwa hiyo naweza kusema a minha casa, nyumba yangu. Mimi ni mwanamume, lakini vile kile kitu, ile nyumba ndio na sifa ya kike. Kwa hiyo mimi natumia nyumba kwa sifa za kike, ndio lugha inavyoenda. Usio kusema mimi mwanamke anatumia chake, mwanamume anatumia vile vya sifa ya kiume. Hapana, mwanamke pia anaweza kutumia kitu cha kiume. Mfano atasema mfano yeye mwanamke anaweza kusema a minha casa, nyumba yangu. O meu amigo, rafiki yangu, tayari akiwa kiume. Akiwa rafiki ya kike a minha amiga. Kwa hiyo unakuta rafiki yangu, lakini yule akiwa mwanamke anatumia a minha amiga, akiwa mwanamume o meu amigo. Kwa hiyo hata mimi mwanamume anatumia kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza kusema hizi ni possessive, zinatakiwa zifuatwe vile sheria zake zilivyo. Watu wengi tunaongea broken kwa kupitia vitu hivi hapa, hivi vinababaisha sana. Ili uwe mzuri katika lugha hivi ufuatilie mkondo wake na kuendelea. Kitu cha sifa kike unakipa kike, ikiwa kimoja unakipeleka kimoja, ikiwa vingi unapeleka vingi, ikiwa sifa kiume, ikiwa kimoja unapeleka kimoja, ikiwa wingi wingi, vyote inaenda sambamba. Sio possessive inasimama kike, kitu kinasimama kiume. Vipo ambavyo sio vingi, tayari tutafahamiana huko mbele. Mfano levanta mão. Ok, tá bem. Então deixa daí. Tuache mpaka katika mada nyingine ili kutoa mifano ndo tutakutelea zaidi huko mbele. Kwa hiyo leo ninachotaka kwamba tumefahamiana kwamba leo ninachotaka hichi hapa possessive, pronome possessive za sifa kike na za sifa kiume, hali ya umoja na hali ya wingi. Umefahamiana? Inaweza kuwa mtu mmoja anakimiliki kitu kimoja ama vingi vya sifa za kike na sifa za kiume, na watu wengi wanaweza kumiliki kitu kimoja ama vingi, ikiwa sifa ya kike au sifa ya kiume. Hili ndio nataka tufahamiane. Asanteni sana, msisahau ku like na kushare. Então, obrigado para tudo. Então, vamos encontrar amanhã. Vamos falar sobre essa coisa, tá bem?